Yesu.
Ninawashukuru sana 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 marafiki zangu wote ambao mmefollow akaunti yangu, na wewe ambao hujapata nafasi ya kufollow akaunti yangu, basi ni kuombe uweze kufollow akaunti yangu, lakini pia uweze kusambaza video na makala mbalimbali ninazoziweka katika ukurasa wangu, ili watu wengi waendelee kujifunza na wao pia waweze kufollow akaunti yangu, na wao wawashirikishe marafiki zao kushare video pamoja na makala, na wao waweze kwa marafiki zao waweze kushare kwa wengine na waweze kufollow pia akaunti yangu. Mungu akubariki sana. Lakini pia sasa hivi tuko katika makala ambayo tunajifunza inasema Kanisa la Biblia. Sasa wewe ambaye hujapata makala hii, jaribu kupitia peji yangu yote. Anza na somo la kwanza linalosema Kanisa la Biblia. Mpaka sasa tuko sehemu ya 10 na bado tunaendelea. Kwa kawaida kila siku naweka makala moja. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu na kujaribu kukufupishia ili uweze kujifunza na kuelewa. Sasa wewe ambaye hujapata nafasi ya kupitia na kujifunza somo hilo zuri sana, basi fanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu utajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na kanisa la Biblia au kanisa la Kristo au kanisa la Mungu au kanisa la mzaliwa wa kwanza au kanisa la Yesu Kristo. Utajifunza mambo mengi sana ambayo nimejaribu kukufupishia kwa makala fupi fupi ili uweze kuelewa. Sasa leo tutajifunza somo linalosema msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 33, na tusome: msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Sasa Paulo anasema mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Sasa nataka tuchambue mstari vizuri. Tuanze na jambo linalosema tambua mazingira ya mazungumzo mabaya, namna ya kujiepusha na watu wanaozungumza vibaya. Utajiepushaje? Yamkini rafiki yako, ndugu yako ni mtu wa karibu na wewe, lakini ukijaribu kuangalia mazungumzo yake kila siku anapozungumza, anazungumza mazungumzo mabaya yanayobomoa maadili, yanayobomoa tabia njema, yanayoharibu, yanayochochea na kukupelekea kwenye dhambi. Sasa jambo la kwanza, umbea na fitina. Yaani hakikisha kama una rafiki, una ndugu, una jamaa, una mtu wa karibu na wewe, mkikaa mazungumzo yake yeye kazi yake ni umbea. Muepuke mtu wa namna hii, anakuharibia tabia njema. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Lakini pia mtu wa fitina, kazi yake ni kufitinisha watu. Mtu wa namna hii ni hatari, anaharibu tabia yako njema. Jiepushene naye, kaa naye mbali. Mtu wa namna hii. Mtu anayetoa matusi, yaani kuna mtu akikaa kazi yake ni kutoa matusi, ni hatari, ataharibu tabia yako njema iliyoko ndani yako. Mtu wa namna hiyo, rafiki wa namna hii, kaa naye mbali mita 200. Lakini pia mtu wa mizaha, mtu wa mizaha, kwa mfano anamkuta mke ya mtu anamwambia mke wangu, au mtoto mdogo ni mtu mzima anamwambia mtoto mdogo mke wangu bana wewe, mume wangu wewe. Hiyo ni mizaha mibaya, hatari, mwishowe itakupelekea kwenye dhambi, ni hatari. Kwa ukiwa na mtu wa namna hii, kaa naye mbali, ni hatari, ataweza kaharibu tabia njema iliyoko ndani yako ambayo Mungu ameiweka. Jambo la tatu, mafundisho ya kupotosha.